Unajua unapoandaa kitu chako ujue nao kuna watu wanafanya vitu vyao vingine. Kwa hiyo Alikiba naye siku hiyo nahisi nafasi hana, atakuwa na show yake. Kwa hiyo ndio maana nimealika hao ambao wako free.
Na sawa, juzi tumekuona kwenye show kwenye mambo ya siasa na of course umesalimiana na Mheshimiwa Rais. Kuna baadhi ya vitu umezungumza nao, kwa sababu sidhani kama ni issue private hii. Unaweza ukashare na sisi, labda rais alikuwa anakuambiaje pale, nimeona kama kuna kitu alikuwa.
Hamna tu rais, tulikuwa tunasalimiana, hajaniona muda akasema mbona sikuoni siku hizi, hivyo tu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tumeongea na rais.
Okay. Sawa. Petini management yako mpya au Petini kama nani hapa kwako? Na hatujawahi kumuona before.
Petini mnamjua Petini nani katika industry ya muziki? Ni mtu ambaye amesaidia wasanii wengi, amesaidia watu wengi. Kwa hiyo hata ukiona yupo pamoja na mimi ina maana analisimamia hili swala lote ambalo tunalifanya sasa hivi. Yeah.
Okay. Sawa, tunajua una mahusiano mazuri na wenzio wa zamani ya Moto Bendi. Kuna Mbosso, kuna Beka, kuna nani tena?
Ndio. Enoki.
Enoch Bella. Hatujaona kwenye picha lakini sisi tunavyohisi sio kwamba labda mlitengana kwa matatizo. Sisi tunajua ni just life, kila mtu atafute njia yake ya kutafuta riziki. Labda tuambie ni kwa nini watu ambao umestruggle nao toka unaanza mziki na hii miaka 10 inaenda kuelezea historia yako ya maisha, si ndio? Wao wako kwenye moja ya pati ya watu ambao pia wamehusika kwenye kutengeneza maisha ya Aslay na kwa sababu ni washikaji ambao umetoka nao mbali sana. Tuambie wao wako kwenye nafasi ipi?
Ndio maana ikaitwa surprise. Kuna vitu vingine hata yani wewe ndio yani kama umevivumbua hapa, lakini ilikuwa kama surprise. Kwa hiyo vitu vingine tutaviona pale pale warehouse. Lakini hao watu wangu na tunawasiliana vizuri. Huwezi jua nini kitatokea. Ilikuwa kama surprise vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Sawa, nikiongezea kwenye swali la Armando, alizungumzia kuhusiana na mazungumzo yaliyofanyika kati yako na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu ambacho ulikuja baadaye ukauambia umma kwamba unaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia kwa jinsi ambavyo inasaidia pakubwa kukuza mziki wa nyumbani, kitu ambacho tungependa pia kusikia, kitu ambacho unaamini kabisa kwenye nyakati za Rais Samia ndo kitu ambacho kimefanyika kiasi ambacho wewe unaona una kila sababu ya kumshukuru kupitia post yako uliopost Instagram.
Rais Samia yani kwa katika awamu yake ambayo anafanya kazi sasa hivi kuna vitu vingi tofauti tofauti ambavyo amevifanya. Yaani kama unaona yupo karibu sana na wasanii, unaona mialiko tofauti tofauti kama vile hivi kuna rais ambaye anaweza akakwambia shuka hapo stage hiyo kwa sia, yani uongee naye. Ni kitu ambacho tunaweza tukaza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa yeye. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo siwezi kuviongelea vyote, lakini tunamshukuru kwa kile ambacho yeye anatuonyesha. Kwangu mimi naona gurudumu la burudani linaendelea vizuri kwa upande wangu, labda upande wa wasanii wenzangu kwa kipindi hichi ambacho Samia yupo. Yeah.
Sorry, samani. Nataka kufahamu miaka 10 ya Aslay. Tunafahamu upo zaidi ya miaka 10 kwenye game, si ndio?
Ndio.
Kwa nini miaka 10? Ni nini ambacho pia umekilenga?
Tupo kwenye game sasa hivi si chini ya miaka 13 kitu kama hicho. Lakini ile miaka 10 inayoongelea mimi ni miaka 10 ya shida na raha, na miaka 10 ambayo ndio yani imeshika yenyewe. Kwa hiyo kwa yani tukisema miaka 10 sio kama tumesahau miaka mingi, kwa sababu nilianza kuwaso pia nyuma. Kwa hiyo ile miaka 10 ya kutoboa ndio hii ninayoongelea hapa. Yeah.
Aslay, katika siku yako umeweza kutaja Enoch Bella pamoja na Beka, na tunakumbuka Yamoto Band pia Mbosso alikuwepo.
Yeah.
Huenda umempa mwaliko, imekuwa kama Alikiba au naye pia tumtegemea au itakuwa?
Ndio maana nikasema vitu vingine sikupaswa hata kuviongea hapa kwenye press, lakini tu kwa sababu Mbosso pia mkumbuke pia kuna mambo ya Wasafi Festival na nini, kwa lazima pia na shughuli yake, na nimemcheki na uzuri kaniambia ndugu yangu kwa siku hiyo sitoweza kuhudhuria kwa sababu nina shughuli yangu, lakini tuko pamoja na tunawasiliana vizuri.
Aslay, tukizungumzia miaka 10 ya kwako kwenye muziki tunazungumzia mambo mengi sana. Juzi kumetokea kulikuwa na mada fulani ambayo ilikuwa inatrend sana mtandaoni, ukasema nikutana na wewe nitakuuliza hiki. Nchini Nigeria kuna msanii anaitwa Mohbad ambaye amefariki wiki kadhaa zilizopita nyuma. Story ambayo ilikuwa imehusishwa ni kwamba wakati anatoka kwenye lebo yake ambayo alikuwa nayo ndio zikatokea zile conflict. Wewe katika miaka 10 ambayo umekuwepo kuna lebo ambazo ushawahi kufanya nazo kazi. Hebu tupe experience ambazo ulishai kuzipitia wewe wakati unatoka kwenye lebo zilikuwaje? Kwa sababu watu wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana. Zishakuwa affect labda kwenye muziki wako. Hebu share kwenye miaka 10 ya kwako hapo kuhusu masuala ya kutoka kwenye lebo.
Hapana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila mtu ninayefanya naye kazi huwa namalizana naye vizuri tu. Kwa hiyo sijawahi kupitia magumu yoyote ambayo labda nimetoka sehemu fulani nimeenda sehemu fulani labda nikapigwa vijembe au vitu fulani, hamna. Kila mtu ananibless na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu katika watu wote niliofanya nao kazi hamna mtu mmoja hata mmoja alionifanyia kitu kibaya.
By the way, hichi kifo umekisikia, si ndio?
Naona tu kwenye mitandao juu kwa juu.
Kipi ambacho umekiwaza ulivyoona msanii mwenzetu?
Sijafuatilia kwa undani sana lakini naona tu kwenye mitandao, lakini sijakaa chini kufikiria, yani kufuatilia kwa undani.
Okay.
Yeah.
Waandishi maswali.
Maswali jamani yameisha maswali.
Unajua unamsimamia sometimes unamsimamia Young Lunya, si ndio? Nao uko na Aslay. Kipi umeona kwa Aslay mpaka umeamua kuwa awe kwenye timu yako pia ni usimamie?
Kwanza mimi na Aslay tunajuana ni muda mrefu sana. Tangia yeye anaanza kutoka kimziki. Uzuri mimi nimetokea Temeke na nimezaliwa kule Temeke na nimekulia Temeke. Kwa hiyo Temeke ni nyumbani kwetu na huyu pia Aslay alikuwepo kule kubwana naye, kwa hiyo tulifahamiana kwa muda mrefu sana. Na ni mpaka alivyotoka ni kwenye mazingira yale still tulikuwa tunawasiliana. Na tukaja kuungana tena kwenye familia iliyokuwepo mimi ya Rockstar pamoja na Sony. Umeona? Mimi nafanya kazi na Young Lunya lakini ile ni familia yangu. Kwa hiyo linapotokea jambo la kifamilia kama hili, siwezi nikasema nikae nyuma niache kumsupport Aslay, na najua anafanya vizuri na muziki wake naujua na thamani yake naijua. Umeona? Kwa hiyo mimi na Aslay ni familia, mimi na Rockstar ni familia. Kwa hiyo kusupport jambo kama hili ni kitu cha kawaida sana. Yeah.
Aslay, nafikiri itakuwa si la mwisho hapo hapo kwa Petit aliposema. Aslay, tulikuwa tunakuona sana na meneja Chambuso miaka mingi sana, tumeona mkifanya kazi, lakini baada ya kwenda Rockstar kaona kama yani umemwacha mwanao, umekuwa kwa kina Seven, lakini kipindi hicho hicho na sign Young Lunya alisign pia, nafikiri ni miaka hiyo hiyo.
Ndio. Ndio.
Young Lunya alienda na meneja yake, wewe meneja yako ulimtelekeza, imekaa vipi hiyo? Sisi tunaona kama ulimtelekeza bwana Chambuso,
Si futa neno la kumtelekeza. Unajua Chambuso sio meneja, Chambuso ni ndugu yangu kabisa. Yaani ni ndugu gani ambaye tumeishi maisha mengi ambayo tunajua tumetoka wapi, tunakula nini, tunaishi vipi. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema Chambuso nimemtelekeza. Ni mtu ambaye sasa hivi wenyewe nikitoka hapa na mazoezini bendi yeye ndo anasimamia. Kwa hiyo ni mtu ambaye niko naye na siwezi hata siku moja kusema eti nitakuwa naye mbali. Kwa hiyo ni mtu ambaye bado niko naye. Lakini tu labda kwenye mitandao hatujaamua kusema eti bwana nimeenda Rockstar, basi Chambuso hapa sijui nini, najua zile ndio hizo, hamna. Lakini Chambuso ni mtu wangu, yupo ya.
lakini yupo bado kwenye sawa.
Sometimes tunaona anakupost na kuita king. Au ukaribu wenu huu labda pengine kuna kitu gani ambacho kinaendelea tukiachana mambo ya muziki na nini? Ni watu ambao pia mara nyingi mnakuwa mna ball pamoja, kwa sababu mpaka inafikia hatua nakuita king, kuna kitu nyuma ya nini.
Ni ukaribu tu wa kawaida tu kama wanamuziki. Na sio Harmonize tu, mimi na baadhi ya wasanii wengi sana niko nao karibu. Lakini tu yeye aliamua tu kuni appreciate na kunipa hiyo unaosema yeye king, lakini ni ukaribu tu wa kawaida kama wasanii, tunafanya kazi, kitu cha kawaida tu, hamna chingine ambacho kinaendelea.
Unahisi anavyokuita wewe ni king, una deserve kuwa king?
Kila mtu anaongea kile ambacho
Sasa wewe unavyohisi kweli, mimi nakusaidia hilo swali kwanza.
Ah, no, yani kwa jinsi
Wewe unavyohisi huyu kwani hadeserve kuwa king?
yeye anataka nijibie yeye mwenyewe.
Ah, sawa.
kama ulivyouliza Petit. Mimi si deserve.
Maana hapa tunaona making wengi, kuna king
Everyone is king.
Mimi naweza
of
Ah, lakini hadeserve.
nikakuita hata wewe king pia.
Kila mtu ana empire.
tunamuona Alikiba anaitwa king, tunamuona king of R&B. Je, Aslay yeye mwenyewe unavyojiona, mimi na deserve kuitwa king?
Ndio. Kila mtu kwenye empire yake ni king.
Na wewe king pia.
Wewe mwenyewe ni king kwenye nani yake.
Labda
Au sijakaa king king.
no, tunaona hata kwenye bana umevishwa crown, kitu ambacho tunaamini
Lakini ujue ni kitu kimoja ambacho watu tunashindwa kukijua. Ukiwa king sio kwamba eti kila mtu akikuita king, huyu akikuita king ndo yani akupe ule uwezo ambao wewe unafikiria kwenye akili yako. Pengine mimi king huwezi jua pia king wa magari, king wa nini, unajua.
tunazungumzia Bongo Flava.
Bongo Flava pia na tuna making wengi, lakini na mimi pia ni mmoja wa king, lakini kwa upande wangu kwa nyumbani kwangu.
So uliipokea kwa heshima kubwa kutoka kwa Harmonize.
Na nimeipokea kwa heshima sana. Yeah, nimeipokea kwa heshima.
Na unadhani pengine ikifika wakati, sababu kuna wakati mtu anaweza kumrithisha mtu king.
Kwani Harmonize mwenyewe akasemaje jamani?
Amesema amekuita mfalme.
Kwani kaniita mimi king? Yaani kwa nini yeye kaniita mimi king? Pengine kuna kitu kaona kwangu. Kwa hiyo siwezi kumnani kuongelea sana.
Yeah.
Okay, pengine kipindi na rekodi wimbo ulimuonesha uwezo kiasi cha yeye kukuita hivyo.
Hapo sijajua kwa sababu kila mtu hawezi kumwambia pale pale, pengine labda kuna kitu aliona pia kwangu.
Lakini mimi naona kwa wasanii wengi sana na ukiangalia, mimi nadhani ni Aslay ni msanii wa pili au wa tatu kati ya wasanii wenye nyimbo nyingi sana.
Kwanza na wa pili.
Eh?
Wa kwanza na wa pili.
Siwajui, lakini mimi namba ninayoijua ni namba ambayo ya mtu ambaye anayenihusu. Namba mtu mwingine siijui na siwezi nikaitaja ni hadharani, lakini najua ni Aslay kama sio wa pili.
Kwa nini sio wa kwanza?
Eh?
Kwa nini sio wa kwanza?
Sasa mimi sina utafiti wangu ambao nimeufanya, Kila mtu ana utafiti wake ambao nimeufanya, lakini kwa mimi ninavyoona, kwa mahesabu yangu, yeye ni msanii mwenye nyimbo nyingi sana, na sio nyimbo tu peke yake, msanii mwenye hit song nyingi sana.
Hasa kuna kina Bob Marley huko, huwezi kujua. Mtu mpaka Sana manyimbo mengi.
Kwa hiyo kama unakuja warehouse pale na unafikiri Aslay anaenda kupiga pale,
Hiyo unahisi hicho kinatupa picha gani kwa Aslay? Kuwa na nyimbo nyingi zaidi.
ndo king.
Oh, yeah.
Sasa unadhani ni picha gani?
Safi sawa.
Anaenda kuperform nyimbo 100 na live band dakika 100. Hapo ndo mtajua uwezo uko vipi.
Nyimbo 100 dakika 100.
Kila wimbo dakika moja.
Kwa nusu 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 wimbo.
Sasa hapo yani nina depend kwa sababu ni bendi. Bendi ujue ni tofauti na mziki ambao mnaosema mnapiga nyinyi. Bendi sio lazima umalize nyimbo yote. Unaweza kupiga na ukapiga ni kionjo, watu wakala kadanse, mambo yakaendelea. Ukapiga ukafupisha, ukatia na kionjo cha nyimbo nyingine, ukapandisha nyingine juu, lakini nyimbo inakuwa ni moja lakini vipande vinakuwa vingi. Sasa hapo ushasikia kila nyimbo mkubwa eh?
Asante Peti.
Waje kwenye show, waje kwenye show jamani.
Sawa, mimi na swali moja kwa Aslay.
Asante Peti.
Kidogo basi kidogo mimi niulize.
Sawa sawa.
Kwanza hongera sana kwa miaka zaidi ya 10 kwenye muziki, ni muda mrefu sana. Hongera sana kwa hilo. Nilikuwa na swali moja kwako, ningependa kujua take yako ni ipi. Kuna siku Diamond alisema kwamba kama angekusimamia yeye kwenye lebo yake, pengine Aslay angekuwa mkubwa zaidi ya hapo ulipo. Unaona, nataka nisikie kwanza so far kile ambacho Mondi alikiongea, kama ulisikia take yako ilikuwa ni ipi, na pengine unaamini ungekuwa chini yake basi ungekuwa mkubwa zaidi ya hapo ulipo.
Kwanza nili appreciate kile kitu kwa sababu tunajua kabisa Nasibu alipofika na yani tunamjua Nasibu kwenye muziki wetu ni mtu gani. Kwa hiyo ni mtu ambaye akikuongelea kitu kama hicho, ina maana kaona kitu ndani yako. Labda alihisi yeye kwa upande wake angenishika ningefika mbali zaidi hapa anaponiona. Chengine sikufikiria kwa ubaya hata siku moja. Yaani hata siku moja. Kwanza nilishukuru Mwenyezi Mungu kwamba mtu anakaa anakumbuka kama kuna mtu yuko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilimshukuru tu kwenye moyo wangu. Na nahisi hata mimi sikatai kwamba eti hata angenishika yeye nisingefika mbali. Hapana. Lakini tayari mimi niko sehemu nyingine. Ya, pengine hujui hata huko nilipo pengine kuna kitu gani pengine napata. Lakini namshukuru na nashukuru msemo wake kwamba aliona kitu kwangu ndio maana alisema vile. Yeah.
Hapo hapo kwa Diamond.
Peti, una chochote cha kuongezea? Maana Peti mbona kama unataka kuongea?
Hapo hapo kwa Diamond.
Una chochote cha kuongezea kuhusu kauli hiyo?
Hapo hapo kwa Diamond.
Yeye kasema kwamba nafasi ilitokea kwamba ni angefanikiwa kuwa naye, lakini huyu yuko sehemu nyingine tayari kasema. Sasa mwenyewe ndo kaongea kwa sehemu nyingine.
Hapo hapo kwa Diamond. Tukitaja Diamond ni msanii mwenye nyimbo nyingi Tanzania. Na umetaja wakati wa wasanii wenye nyimbo zaidi na brother hapa. Na huu ni uhalisia. Kwa maana kwamba kwenye ile nafasi ya uking tukitoka namba 1 ya Diamond tunakupa wewe. Unaipokea?
Kwa nini nisipokeze? Si umenipa? Asante.
Bana Peti, tunajua upepo wa mapiano umepita sana. Nyimbo 100 Aslay tuliona goma lake la mapiano. Ataachwa hivi hivi au imo?
Zungumza kwamba kuna nyimbo nyingine hataziperform ambazo si hatujawahi kuzisikia, lakini na mimi pia juzi nilikuwa natoka naye Kilwa kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, njiani alinipigia mawe mpaka mwenyewe nikanamuuliza hii imetoka, ananiambia hiyo iko mtaani, hii imetoka iko mtaani. Kwa hiyo huyu ana vitu vingi sana. Yaani mimi na hakika mtu ukiingia kwenye ni playlist yako ukiandika Aslay sasa hivi huwezi kurusha hata nyimbo moja, kwa sababu ni chuma juu ya chuma. Sasa imagine hivyo vitu unavipata kwenye live band. Yaani chombo kimoja kimoja unakisikia. Hii ni burudani jamani.
Aslay, kuna hapo naona ni kusherehekea miaka plus nyimbo. Miaka 10, si ndio? Nyimbo 100. Lakini yani kwa kumbukumbu zangu, mimi nimekufanyia interview kwa darasa la 5.
Najua.
Ehe.
Unajua?
Na nimekuona kwa mara ya kwanza kabisa una perform tukiwa Zanzibar, ndo una ile hata hujajulikana, ndo Mkubwa Fella anambia msikilize mtoto anaimba.
Ndio.
Imelda.
Sasa ni ukiniambia miaka 10, hapana.
Au miaka 10 umeichukuliaje? Maana kwa miaka ambayo nimekufanyia interview imeshazidi miaka 10.
Ndio maana nikasema mwanzo ni miaka kama 13 kwenye muziki, lakini miaka 10 ambayo naona mimi ndo nimeaswa kweli kweli, ndio hiyo hiyo naosema mimi sasa.
Aha.
Na nakukumbuka.
Kama jina lake.
Sikize mtoto.
Na labda kitu tu niwape kinani kidogo, ukitaka kujua kwamba tuseme labda mziki, yani labda mziki wa sehemu kwenye damu, kwa sababu katika moja ya maswali ambayo nilimuuliza kipindi kwa darasa la 5, nilimwambia leo ukifanikiwa kwenda juu na ukapata hela utafanya nini? Akaniambia cha kwanza atamnunulia mama yangu mchele. Ndio kitu ambacho atamnunulia mchele.
Kumbushe mzee baba.
Eh?
Hiyo
Kashaongelewa.
Ah, wewe ikumbushe, yani yani ulizungumzia yani ni mchele nilianzaje ni sauce, yani kwamba ni mchele
Kwa nini ulikuwa mchele na sosi? Kwa nini?
Yaani kwamba nyumbani yani madikodiko sio mchele ndio sisi tulikuwa tunapenda sana.
ulikuwa ni adimu nyumbani.
Kwa hiyo nilikuwa hapa ni mkubwa hapa ni mchele.
Roja, una chochote Roja?
Bana, nadhani kila kitu kiko sawa, tuambie timu jambo linaenda kwa.
Yeah.